Dunia tunaishi ina mamlaka mbili au ina nguvu mbili. Nguvu ya Mungu inayotenda kazi kupitia Roho Mtakatifu, malaika, lakini kuna nguvu ya adui ambayo ni shetani inatenda kazi kupitia shetani na malaika zake na wakala zake, mapepo na majini na kadhalika. Penye nguvu kuna mamlaka. Huwezi kuwa na nguvu kama huna mamlaka. Na ni adimu sana kutenganisha kati ya nguvu na mamlaka. Inategemea kipi kinaanza. Inaanza mamlaka au inaanza nguvu? Aliye na nguvu ana mamlaka, aliye na mamlaka ana nguvu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kuna nguvu ya giza ambayo inafanya kazi katika ulimwengu tulionao, lakini pia kuna nguvu ya Mungu ambayo inafanya kazi katika ulimwengu tulionao. Na kila nguvu ina nafasi zake. Kila nguvu inavuta kwake, inaonyesha mabavu, inaonyesha uwezo wa kufanya na kutenda na kuamuru na vitu vikawa. Lakini siku zote nguvu yote ya giza haiwezi kupambana na nguvu ya Mungu. Sema amina. Shetani hana chake. Shetani huwa na kopi. Amen. Biblia inasema siku moja Yesu akaenda nchi ya Ugerasi. Biblia inasema Yesu akavuka ng'ambo. Nchi ya Ugerasi ilikuwa ni nchi ambayo iko kwenye pwani, kwenye coast, kama vile Dar es Salaam. Kama Dar es Salaam ilikuwa kando ya pwani. Yesu katika huduma zake kula kule kuhubiri, ponya, akawaambia wanafunzi wake, twende tuvuke ng'ambo. Tuvuke ng'ambo. Kwa maana kwamba mji wa Gerasi ulikuwa kando, ulikuwa ng'ambo, ulikuwa kando ya pwani. Ukiangalia haraka haraka kwenye paragrafu hizi unakuta kulikuwa kuna makundi ya watu. Kundi la kwanza lilikuwa ni Yesu na wanafunzi wake. Kundi la pili lilikuwa ni kundi la mapepo ambao ni nguvu za giza. Na mtu yule ambaye alipewa jina hilo baada ya kuwa wale mapepo wamekaa ndani yake na kuweka himaya ndani yake. Lakini kundi la tatu ni kundi ambalo watu walikuja kuangalia muujiza baada ya kufanya nini? Kutokea. Na kumshangaa mtu yule, mtu huyu alikuwa sio mtu hafahamiki, hana chake, amedharauliwa, hana heshima, lakini mwisho wa siku amekuwa na heshima. Lakini kundi lingine la nne ni kundi ambalo lilikuwa ni wale wafugaji walikuwa wanamtunza wale nguruwe. Kwa hiyo ukipitia haraka haraka Biblia unakuta kuna makundi ya watu wanne, na kila kundi lilikuwa na kazi yake. Sema amina. Ni kama tulivyo hapa, kuna wachungaji, kuna manabii, kuna mitume, kuna waombaji, lakini kila mtu ana assignment yake chini ya jua kwa ajili ya ufalme. Amina. Lakini wote sisi tunafanya agenda ya ufalme na si vinginevyo. Biblia inasema baada ya Yesu kuvuka ng'ambo na wanafunzi wake, akatokea mtu akapiga kelele akasema, nina nini na wewe Bwana? Kwa nini unataka kunitesa? Biblia inasema mtu huyu alikuwa na sifa kama tano ambazo ni mbaya, ambayo mtu yeyote asingependa kuwa nazo au asingependa mtu wa karibu awe nazo. Sifa ya kwanza, mtu huyu alitoka nyumbani akaenda kukaa makaburini, akafanya makaburini kuwa nyumbani kwake. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mtu huyu alikuwa akipiga kelele usiku na mchana akiwa makaburini, akiwa milimani. Sifa ya tatu, mtu huyu alikuwa anafungwa pingu na minyororo, lakini anakata. Hakuna mtu ambaye alimweza. Kila akifungwa kamba anakata, akifungwa minyororo anakata, akifungwa pingu anakata. Sifa nyingine ya mtu huyu ambayo si nzuri, alikuwa anajikatakata. Biblia inasema alichukua jiwe na kujikatakata. Alitumia jiwe kama kisu kujikatakata. Kwa maana hiyo mtu huyu alikuwa anatoa damu kila itwapo leo. Mungu atuhurumie sana. Alikuwa anatoa damu kila itwapo leo. Mtu huyu alikuwa hana dressing.
Mtu huyu vidonda vyake vilikuwa vinanuka, hakuna kumtibu, yuko porini, yuko makaburini, anatoka na damu kila itapo katikati. Nikawa natafakari kwa kina, nikasema mtu huyu, ingawa Biblia haikutaja jina lake, lakini matatizo yakampa jina. Familia ya mtu huyu ilikuwa na msiba kiasi gani? Huyu mtu huenda alikuwa ni mume wa mtu, mke wake na watoto walikuwa na msiba kiasi gani? Mtu huyu alikuwa ni mjomba wa mtu, familia yake ilikuwa na msiba kiasi gani? Mtu huyu huenda alikuwa ni mshirika wa kanisa fulani kama hajaugua. Je, mchungaji wake na viongozi wa kanisa walikuwa na msiba kiasi gani? Mtu huyu alikuwa jirani wa mtu, mtaa wako wa pili, nyumba ya pili, upande wa kaskazini, majirani zake walikuwa na msiba kiasi gani? Lakini hawakuweza kumsaidia kwa sababu walikuwa hawana nguvu ya kumsaidia. Nguvu ya uharibifu ilikuwa imeharibu maisha yake, imeharibu hatima yake, imeharibu jina lake. Mtu huyu hana thamani, hatambuliki, jamii haimtambui, hapati msaada, yuko uchi, yuko mahali. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema sijui ilikuwaje, akatoka makaburini akashuka mpaka Bwana, ndipo hapo muujiza wake ulitokea. Yeye hakujua, alijua ni maisha yake ya kelele, anapanda na kushuka milimani, anapiga kelele, ajikatakata, anatembea bila nguo. Hakujua nini kinatokea kesho. Unaweza usijue nini kinatokea kesho, lakini Mungu anajua, kwa sababu he's the one holding your future. Amen. Mungu anajua kesho yako. Mungu anajua hatima ya huduma yako. Mungu anajua hatima ya mahusiano na watoto wako. Mungu anajua hatima ya familia yako. Mungu yuko kazini kwa sababu ana uwezo na ana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Usikate tamaa. Amen. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Biblia inasema Yesu anafika pale pwani, akapiga kelele kwa sauti kuu, akiomba wasimtese. Kama angelijua kwamba ilikuwa ni siku yake ya kuvuka, kama angelijua kama ilikuwa ni siku yake ya kupona, kupokea muujiza. Huwezi kujua kwa nini uko hapa. Amen. Umekuwa ukimwamini Mungu kwa mambo mengi akufanyie, iwe kwenye eneo la huduma, eneo la familia, la mahusiano na watoto, la ukoo, lakini nakwambia kwa neema ya Bwana majira haya utayakumbuka. Ni majira ya kuvuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema akapiga kelele, akaomba Yesu asimtese. Yesu akamuuliza, wewe ni nani? Akasema tuko wengi, tuko wengi, jeshi kubwa. Lakini nakwambia hakuna jeshi kubwa lolote la kipepo mbele za Bwana. Amen. Iko nguvu ya Yesu Kristo ambayo inatenda kazi, nguvu ya Yesu ambayo inaponya, ambayo inahuisha, inaleta afya, inaleta uzima, inaleta urejesho. Mpigie Yesu makofi. Biblia inasema Yesu akamweka huru. Yesu akamweka huru. Jamii ikashangaa sana, watu wakataharuki, kitu gani kimetokea? Mtu huyu alikuwa anapita hapa Kitopo leo akiwa uchi, akiwa hana thamani, akiwa anafunga pingu, analeta vurugu, anapiga watu. Imekuwaje leo amekaa kwa kutulia, kwa pozi mbele chini ya miguu ya Yesu? Lakini iko nguvu imweka kae chini kwa jina la Yesu. Iko nguvu ambayo imponya kwa jina la Yesu, ambayo ni nguvu ya Yesu Kristo. Amen.